Mheshimiwa Naibu Spika, polisi wanafundishwa bunduki lakini hawajawahi kuwa majambazi. Mheshimiwa Naibu Spika, wanajeshi wanafundishwa mpaka mabomu, hawajawahi kusikia wameteka. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na CAG, mnaweza mkatafuta jina lingine kama kulitamka jina kwamba ni chuo cha wizi, mnaweza mkafikiria jina lingine.
Jamvini, Jamvini, Jamvini.
Kuja Mama Samia uelekeo tofauti, Nyerere uelekeo tofauti, Mwinyi uelekeo tofauti, Mkapa mwelekeo tofauti, Jakaya mwelekeo tofauti, Magufuli mwelekeo tofauti, Mama Samia mwelekeo tofauti. Sasa na hizi tofauti, kila tofauti moja ni kinyume cha nyenzake.
Unasikiliza Jamvini, Jamvini, Jamvini. Unasikiliza Jamvini, Jamvini.
This is Big Bros Radio.
Na msikilizaji, nimerejea hapa baada ya kuwa umesikiliza matangazo, umesikiliza jingo. Karibu sana katika wasaa huu wa kipindi cha Jamvini, tuweze kuangazia yale yote yaliyokuwa yameweza kujiri na kutokea katika anga hii ya kihabari. Kama ilivyo kawaida ya Jamvini ni kuweza kuangazia pande zote za ulimwengu huu, kuangazia nje na ndani na nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam ama jiji hili la Dar es Salaam, ndani na nje ya nchi hii ya Tanzania. Kama ilivyo kawaida, hii ni Jamvini na hili ni jamvi la Big Bros. Linakukaribisha ama nakukaribisha kwa moyo mkunjufu zaidi wa saa huu katika kipindi hiki cha Jamvini, tuweze kuangazia yale yote yaliyokuwa yameweza kujiri na kutokea kwa siku hii hapa ya leo katika anga hii ya kihabari. Jamvini kawaida yake ni kuangazia sisi kazi yetu ni kumulika hapa popote pale habari zilipoweza kutokea na kuzikusanya na kuzileta kwenye meza hii ya matangazo, na moja kwa moja msikilizaji unaweza kuyasikia, lakini pia mimi na wewe tunashirikiana bega kwa bega kwa haya masaa mawili hivi sasa, saa 11 mpaka majira ya saa 1 za jioni, ndipo ambapo mimi nitakuwa nafikia tamati mwa wasaa huu wa kipindi cha Jamvini. Kikubwa ni wewe kuweza kunipa wakati wako hapa, kuweza kunipa muda wako ili twende wote sanjari mpaka majira hayo ya saa 1 za jioni. Yaliweza kutokea ni mengi sana. Ukumbuke kwamba tupo katika wasaa wa kampeni hivi sasa, tupo katika mwezi ule, mwezi wa shamra shamra, mwezi wa hekaheka, mwezi wa kampeni. Kila mgombea ananadi sera zake na ilani zake pia zile anazoweza au anazosema ataenda kuzitekeleza ama ataenda kuzifanya pindi atakapopewa kibali, atakapopewa fimbo, atakapopewa funguo ya yeye kuwa kiongozi wa eneo husika, kiongozi wa nchi, namaanisha rais atazungumza kuhusiana na urais, lakini pia wabunge, halikadhalika madiwani na wengineo pia wote ambao huu ndio wasaa mzuri wanaotumia katika kampeni. Na mwaka huu tukumbuke kwamba umetengwa mwezi mmoja tu wa watu kufanya kampeni. Kwa hiyo heka heka na pilika pilika zinakuwa ni nyingi sana katika huu mwezi mmoja ambao umekuwa ni mwezi wa kwenda mchaka mchaka sana kuelekea kwenye hizo kampeni. Na kwenye kampeni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza, bado yupo Mbeya, na leo yuko katika mkoa wilaya ya Rungwe, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambapo yeye kule ameenda kuzungumzia kwamba wakulima wa parachichi neema inakuja. Wakulima wa parachichi waendelee kuzilima kwa wingi na kwa kasi, kwani neema inakuja kwao. Lakini pia vile vile hakuishia hapo. Baada ya kutangazia ama kuwatangazia neema wakulima wa parachichi, ameahidi kwamba neema kubwa sana itaenda kule, na ameweza kuwatangazia neema wakulima wa Rungwe, neema mbalimbali ambazo ameweza kuzizungumza, mambo mengi ambayo ameweza kuzungumza. Kikubwa ni wewe msikilizaji kuweza kunipa sikio lako hapa majira haya mpaka mida ya saa 1 za jioni, ambapo mimi nitakupa mkono wa bye na kuweza kutoka katika kiti hiki cha matangazo cha Big Bros, na hasa katika saa huu kipindi cha Jamvini. Lakini Chauma na wenyewe nao pia vile vile hawako mbali. Yule mgombea urais Chauma wako mbali, lakini utasikia stori yao hapa. Ila kule Zanzibar, Zanzibar kule kuna yule mgombea ambaye amekuwa anahekaheka sana na ameonekanika akiwa na pilikapilika nyingi sana tangu alivyotaka kuanza kwamba naye pia atakuwa ni mgombea. Pilikapilika zimekuwa nyingi sana, kila siku ana sera mpya. Mara aje aseme anataka walevi wajisajili, wawe na leseni za ulevi. Mara atahalalisha bangi zilimwe. Sasa nabaki kujiuliza tu inakuwaje? Zanzibar watu ulevi wenyewe tu tunaweza kusema kwamba ni sehemu ambayo hawafagilii ama hawapendelei sana hata huo ulevi wenyewe, lakini unawaletea sera kwamba walevi wajisajili. Haya, unakuja unaleta tena sera kwamba utataka bangi zilimwe. Mara sijui vitanda visiwe vikubwa, vitanda vya vidogo vidogo, watu wazaliane. Mara sijui itatoa pesa bure watu waoe. Hekaheka zimekuwa nyingi sana. Huyu ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha hiki ni chama cha wakulima AAFP. Othmani Masudi anasema yeye hana uwezo wa kuvaa hata viatu vya chooni vya marehemu Maalim Seif Saidi. Shaona hiyo. Yeye amesema hivyo, hana uwezo wa kuvaa hata viatu vya chooni vya marehemu Maalim Seif Saidi. Bakia hapo msikilizaji, utakuja kuipata kiundani zaidi jioni hii ya leo katika kipindi hiki cha Jamvini. Kama ilivyo Jamvi, kazi yake ni kukuletea yale yote yaliyokuwa yameweza kujiri na unayapata hapa kinaga ubaga zaidi. Lakini historia nyingine ambayo utaisikia hapa ndani ya Jamvini inamhusu Isa Kaunda ambaye amehukumiwa kunyongwa kwa kumuua mke wake. Hii ni mahakama kuu ya masijara ndogo ya kule Mtwara imemhukumu Isa Kaunda adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mkewe. Okay, hii ni Mtwara. Inamhusu huyu Isa Kaunda ambaye amehukumiwa kunyongwa mpaka kufa kwa kumuua mkewe. Lakini Kibiti pia na stori ambayo ya kijana mmoja ambaye amehukumiwa kuchapwa viboko 12 pamoja na faini ya pesa shilingi 500,000 ikiwa ni kama adhabu kwa kukutwa na kosa la kubaka. Unaweza ukasema mbona kama kesi ya kubaka ni kubwa hivi alafu ameadhibiwa adhabu ndogo. Umri pia bado mdogo vile vile, hajafikia umri wa utu uzima, ana miaka 17 hivi, alafu aliyembaka na miaka kama 16 hivi. Utakuja pia kuisikia kiundani zaidi hiyo, na utasikia ni kwa nini hadi amehukumiwa tu, amepewa tu adhabu ya kupigwa viboko pamoja na kulipishwa faini ya shilingi 500,000, na ile hali kuna magereza ya watoto pia imekuwaje? Kwa hiyo utakuja kusikia hapa kiundani zaidi, na kikubwa uendelee kubakia ndani ya kipindi hiki cha Jamvini ili uweze kuangazia yote ambayo yaliyopo ndani ya jamvi hili la Big Bros siku hii ya leo. Lakini Macron, nchi 26 zatayarishwa kutuma wanajeshi Ukraine. Utasikia hiyo na pia vile vile kiundani hapa katika jamvi hili la Jamvini la Big Bros. Unakumbuka kulikuwa na wingi mkubwa wa magari yenye namba za usajili SSH 2530 ambayo wengi walikuwa na tafsiri kwamba Samia Suluhu Hassan 2030, 2020, 2030, eh? Haya, maswali yalikuwa mengi sana na maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na hizi plate number ambazo zilikuwa zinaonekanika kwa nyingi sana mtaani, katika jiji, kila gari ikipita na plate number SSH 2530, SSH 2530. Wengi walikuwa na hoji kwamba wingi wa haya magari na kuto kutambua umiliki husika wa mtu mwenye hilo gari. Je, ikitokea mtu ametumia naye akaweka plate number ya hiyo gari alafu akafanya uhalifu kupitia plate number ya hiyo gari, utaweza kumkamata kwa staili gani? Ama utamkamata vipi? Ama utaripoti vipi kwamba wewe umefanyiwa uhalifu na gari aina gani, ama gari ya mtu ya nani, gari inayomilikiwa na nani? Kwa sababu ukicheki plate number iko hivyo, SSH 2530, na zilikuwa nyingi sana hizo gari na wengi walikuwa wanazimiliki. Kwa hiyo maswali yalikuwa mengi, hoja zilikuwa nyingi, na wengi walikuwa wanauliza hivyo, ikitokea mtu amefanya uhalifu ama ikitokea labda mtu amegongwa na hiyo gari alafu ikaondoka, utaripoti vipi kwamba umepata shida na kupitia gari gani? Utaripoti vipi wewe ili uweze kupata msaada? Kama ni Land Cruiser utasema tu nimegongwa na Land Cruiser, utasema tu nimedhulumiwa ama nimeibiwa kitu alafu mtu alikuwa kwenye Land Cruiser namba SSH akaondoka, ipi? Kwa hiyo kilichokuja kutokea, jeshi la polisi liliweza kuweka msako ili kuweza kuzisaka gari zote zenye usajili wa namba SSH 2530, na jeshi la polisi pia lilisema kwa yeyote atakayeziona hizo gari basi apige simu polisi kwamba mimi nimeiona hii gari sehemu fulani imekatiza na plate namba SSH 2530. Polisi watafika kwa niaba ya kuikamata hiyo gari na kuweza kuichukulia maelezo, ikiwezekana pia kuibadilishia plate number. Japo watu wengine pia wakawa na hoji kwamba kama jeshi la polisi ndio limeshtuka na kuja kufanya msako wa hizo magari, je, waliotoa hizo plate number ilikuwaje? Hawakuwaza kwamba hizo plate number wanazotoa zitakuja kuleta shida au ilikuwaje? Na tusipate tabu kuwatafuta wamiliki wa hayo magari. Waliotoa plate number wanajua walimpa nani na nani au ikoje? Kwa hiyo maswali yako mengi sana, lakini yote ya yote unashindwa kumuuliza, umuulize nani? Nani katoa plate number? Nani anakuja kuzisaka gari zenye plate number SSH? Yote ya yote leo kwenye Jamvini hapa nayo story ambayo inasema wamiliki wa magari yenye usajili fake SSH 2530 watiwa nguvuni. Kumbe ni fake bwana. Moja nakumbuka siku moja natoka sehemu fulani hivi kwenye moja ya barabara za jiji la Dar es Salaam kulikuwa kuna foleni kubwa sana. Kwa hiyo zilikuja zile Land Cruiser tamtamu hizi Land Cruiser kali kabisa hivi kama tatu hivi, zote zina SSH 2530, SSH 2530. Zikaja na zenyewe pia zikakaa kwenye foleni hivi, alafu mwisho wa siku ikakaa kama dakika mbili tatu hivi wakajikuta wana haraka sana, wakawasha ving'ola, kaingia kulia, wakachochora, wakaendelea na safari. Akasema vipi bana? Tukasema wenyewe hao wenye nchi. He, kumbe bwana ni watu feki, kumbe ni plate number feki. Sasa kama feki inakuwaje kwenye foleni wenyewe pia wakae kwenye foleni, yaani feki imewapa plate number feki, imewapa ving'ola, wakifika kwenye foleni wanasumbua watu, wanawasha ving'ola, watu wanahangaika kupisha, wanajua watu wa maana, kumbe ni watu feki. Anyway, tuachane na hayo. Pia utasikia hapa story nyingine, anasema tusiimbiane tarabu, tukutane ushindi CCM. Huyu anaitwa Faris, bakia hapo utamsikia. Huyu ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera, anaitwa Farisi Buruhani. Lakini story nyingine nilisema Chauma wako mbali. Chauma wao wanasemaje? Chauma anasema kwamba imekuja na sera ya ubwabwa kwa sababu chakula ni uhai. Devota anasema ubwabwa, sera ya ubwabwa imekuja kwa sababu chakula ni furaha, hakuna kinginecho zaidi ya chakula. Chakula ndo furaha yenyewe. Msikilizaji, hayo utakuja kuyasikia hapa ndani ya wasaa huu wa Jamvini, lakini story kwenye Jamvi nazo nyingi sana. Na story moja hapo pia ambayo utakuja kuisikia ndani ya Jamvini jioni hii ya leo. Hii inamuhusu mganga. Tasikia pia hapa story ambayo inamuhusu mganga Nilisema Pwani. Okay, ile ya mwanzo Mtwara, Mtwara pia kuna Pwani Kibiti. Hii ni Pwani wapi? Jeshi la polisi mkoa wa Pwani. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia mkoa wa Pwani. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia kijana mmoja miaka yake 29 tu, huyu bwana mganga wa tiba asilia na mkazi wa makazi mapya ya Mlandizi. Okay, huyu ni kutoka Mlandizi. Huyu mganga huyu bwana anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mteja ambaye amemuua mteja wake na kufukia mwili wa mteja huyo katika shimo. Ukiendelea kustaajabu ya Musa, utayaona tu yale ya bwana Firauni. Firauni alifanyaje kwenye histori? Histori mpaka tukapata msemo, ukiona ya Musa, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Firauni alikuja na mauzauza yake. Firauni alikuwa na mauzauza yake bwana, akakutana na Musa, akakutana na fimbo ya Musa. Watafuta wataalamu watakukumbusha hiyo kitu. Mimi nimesahau bwana. Ila kikubwa hapa mimi nazungumzia huyu mganga ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mteja wake na kisha kuufukia huo mwili katika shimo. Wiki iliyopita pia ndani ya Jamvini nilikuwa na stori ya mganga ambaye anasakwa, na hii ni kule hii ni kule Manyara ambapo mganga aliweza kuwapigia ramli wanafunzi. Wanafunzi walikuwa wameibiwa kishikwambi shuleni kwao, wakawa wanakitafuta, wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akapiga ramli na kuwaambia kwamba aliyeiba hicho kishikwambi ni bwana fulani, ambaye mganga alimtaja mwanafunzi mwingine ambaye hakuwepo kwenye kundi la hao walioenda kwa mganga wa kienyeji, na wale waliotoka kule kwa mganga wakatoka tayari na uhakika kwamba mganga ametuambia fulani ndo ameiba. Kwa hiyo nao moja kwa moja wakashirikiana kwenda kumpiga yule mwizi ambaye alishutumiwa kuwa ni mwizi kutokana na kauli ya mganga ambaye alimpiga na kumsababishia kifo. Kwa hiyo jeshi la polisi wiki iliyopita waliripoti kwamba wanamsaka huyo mganga ambaye ndio aliyepiga ramli chonganishi. Wakati wale wanafunzi waliokuwa wameshiriki kumuua mwenzao na wenyewe pia walikuwa mbaroni. Sasa hoja na maswali yalikuwa mengi sana kwa Watanzania wakiuliza nani mwenye kesi ya kuua hapo? Kama wanafunzi ndo wamempiga mwanafunzi mwenzao na wamemuua, mganga anahusikaje? Lakini pia wengine wakajibu kwamba mganga anahusika kwa sababu amepiga ramli chonganishi. Kwa hiyo mganga anasakwa. Na mimi niliomba wanasheria ile siku kwamba watusaidie kwenye hili, kwamba hii inakuwaje, mganga akipatikana wale wanafunzi walioua inakuwaje, wanafutiwa makosa, wanaachiwa huru, wanashikiliwa mganga, au wote wanakuwa kundi moja? Kwa sababu wanafunzi ndio wameua kutokana na maagizo ambayo yametoka kwa mganga, na mganga hajawaagiza akaue, ila mganga amewaambia aliyeiba fulani. Kwa hiyo na wao wakaenda kumuua huyo fulani ambaye alikuwa ameiba. Kwa hiyo mganga alikuwa anasakwa, japo kuna waganga pia walikuja juu kwenye ile sakata na akadai kwamba kumtafuta mganga kwa vitisho kama hivyo ni kuikosea fani ya uganga, kwa sababu uganga ni kuhenzi mila na desturi zilizoachwa na mababu zetu. Kwa hivyo unavyomsaka mganga manake unakosea, kwa sababu mganga naye pia vile vile yeye hakuua, isipokuwa yeye alitenda wajibu wake wa kazi yake kwa kutizama na kubaini kwamba fulani ndiye amefanya kosa la wizi. Kwa hiyo walioenda kuua ndio wenye makosa. Mimi niliomba sana hili wataalamu wa sheria waweze kutusaidia kwenye hili, tuondokane na huu mkanganyiko wa kuendelea kuwaza kati ya wanafunzi na mganga, nani mwenye tuhuma za mauaji ya yule mwanafunzi. Maana mganga alipiga ramli, wanafunzi wakaenda wakaua. Haya mambo bwana.
Leo nimerudi tena na stori nyingine hapa ambayo hii inatokea hapo Mlandizi ambapo mganga ameweza kumuua mteja wake na kisha kuchimba shimo na kumfukia. Bakia hapo. Hii ni Jamvini, jamvi la Big Bros. Inaitwa Bin Zuberi Aza TZ.